Aweze kutupasha mengi kuhusiana na hayo. Chris, iwapo unanipata, kwanza kabisa swala la walinzi wa Raila Odinga na Kalonzo Musyoka kuondolewa kunani?
Muda mchache ambapo tumeweza kuwa tukikita kambi katika jumba hili la Anniversary, na taarifa ambazo zimeweza kutufikia ni kwamba walinzi wa vigogo wa NASA Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na yule seneta wa Bungoma Moses Wetangula wameweza kuondolewa. Na hizi ni taarifa ambazo tunatajaribu iwezekanavyo kuweza kuongea na maafisa wakuu, ikiwemo kiongozi ama komanda wa kaunti ya Nairobi Japheth Koome, ili aweze kutuambia ni kweli kwamba maafisa wa vigogo hao wa NASA wameondolewa au la. Lakini tunatarajia kwamba wakati wowote kufikia sasa vigogo hao wataweza kuhutubia wanahabari katika jumba la Orange ili kuweza kuambia ni lipi ambalo limeweza kufanyika. Lakini kufikia sasa ama hapa nilipo ni kwamba hizi taarifa nimeweza kuzipokea tu nikiwa hapa kama nimekita kambi katika jumba hili la Anniversary, lakini siwezi kudhibitisha iwapo ndio au la. Lakini nikiendelea Lofty, ni kwamba katika jengo hili la Anniversary ulinzi bado umeendelea kuhakikisha kwamba kuna maafisa wa polisi kutoka kitengo cha GSU wale wafanya fujo uone, kuna kitengo cha maafisa wale wa gereza na vile vile wale maafisa wa kawaida wakiweza kuhakikisha kwamba usalama umeimarishwa katika jumba hili la Anniversary. Kumbuka kwamba katika jumba hili la Anniversary, kando na kuwa kuna afisi za ile kamati ama tume ya uchaguzi IEBC, kuna afisi zingine za kibinafsi na vile vile pia za serikali, na kwa hivyo maafisa hao wako hapa kuhakikisha kwamba usalama umeimarishwa na kwamba yote ambaye anatarajiwa kuelekea kazini anafanya hivyo bila kuhatarisha maisha yake ama bila kuwa na wasiwasi kwamba lolote huenda likafanyika. Tumeweza kukua hapa kuanzia saa 3 asubuhi, lakini hatujaweza kuwaona wale wafuasi wa NASA ambao wanatarajiwa kufanya maandamano katika eneo hili. Niko na mpigaji picha wangu Rashid ambaye amebobea katika swala hili, labda kama anaweza tuonesha upande mwingine wa barabara ambapo tunaweza kuwaona baadhi ya vijana ambao waliweza kufika hapa. Ni baadhi ya wanahabari wenzangu ambao pia wako hapa kuhakikisha kwamba wanapatia Wakenya mambo ambayo yanaendelea moja kwa moja. Katika barabara ya University ule upande mwingine tunaweza kuona kuna vijana ambao wameweza kukusanyika hapo wakisubiri wenzao wafike, lakini idadi yao si ile ya kuu. Lakini tunaelezwa kwamba wakati wowote idadi hiyo huenda ikaongezeka, kwani kuna baadhi ya vijana ambao wanatoka katika upande wa Kibra na wale wengine kutoka upande wa Mathare ili waweze kukusanyika katika barabara kuu hii hapa ya University, na ambapo wataweza pia kuhutubiwa na vigogo wao akiongozwa na ambaye anagombea urais katika uchaguzi wa tarehe 26 mwezi ujao, Raila Odinga na mwenzake kigogo wa Wiper Kalonzo Musyoka. Najaribu kuona kama kuna mama yo mmoja hapa hivi ambaye tunamuonaga mara kwa mara wakati wanasiasa wanakuja. Na mama, tumekuona umeweza kufika hapa, matarajio yako ni yapi? Wewe kosange katika demonstration hizi
Mimi naitwa Margaret Nganyi, niko hapa kwa ajili ya kura zetu ambaye tulipiga tarehe 8 mwezi wa 8 na haikuenda vile matarajio yetu ilikuwa, mpaka tukaenda Supreme Court. Supreme Court ikasema turudi kwa elections, lakini bahati mzuri ama mbaya, Chiloba na watu wake wamekataa kutoka kwa ofisi. Kama wewe ni mwizi uliniibia jana, nitakutrust leo, maana jana na leo ni kitu moja. Ni masaa tu iko na tofauti, lakini siwezi trust Chiloba na kura yangu tena. Yes.
leo tunatarajia yapi? Tunatarajia yapi?
Mi natarajia Wakenya wengine wakuje tutoe maoni yetu hapa ili Chiloba aone seriousness yetu, maana hawa watu, hawa tajiri tunalipa na with our taxes huwa hawasikiagi, wanasikiaga tu hii lugha ya maandamano ndio lugha yenye wanasikia. Kwa hivyo nimekuja hapa kuungana na Wakenya wengine wasikie hii lugha yetu, watoke kwa ofisi, wengine wakuje, tuende kwa elections, Kenya ibaki united vile ilikuwa kabla tuende elections.
Okay, asante sana Lofty. Huo ni baadhi ya wafuasi wa NASA ambao wanatarajiwa kuendeleza ama kuungana na baadhi ya wenzao ili kufanya maandamano haya katika jumba hili la Anniversary. Lakini kumbuka kwamba hapo jana aliweza kusema kwamba hataweza kutumia nguvu kuingia katika jumba la Anniversary ili kutoa kwa nguvu Ezra Chiloba pamoja na maafisa wengine 11 wa tume ya IEBC ambao wameweza kuambiwa kwamba waliweza kuingilia katika uchaguzi ule wa tarehe 8 Agosti, na ndiposa kulikuwa na dosari katika uchaguzi huo wa urais. Kwa hivyo Lofty, tutaendelea kusubiri hapa, lakini kivile nilikwambia ni kwamba vigogo wa NASA wanatarajiwa kuanza kuhutubia wanahabari kabla ya kuweza kukuja hapa kama moja kwa moja wakiandamana pamoja na wafuasi wao. Lofty.
Kidogo nikukatize Chris, huyo mama Margaret nishamuona mara kadhaa kweli katika maandamano ya NASA, na pengine kama hujamwachilia muulize kama anakumbuka, manake maandamano yale ya kimombo ilivyokuwa kiitwa Tear Gas Monday, kuna bwana fulani alichapwa kabisa kitutu, tukamshuhudia katika vyombo vya habari. Je, huyu anajua kwamba kuna vurumai kama hizi zinaweza tokea na amejiandaa vipi kujihami ili kulinda usalama wake? Manake kuna mshike mshike hapo unaweza tokea.
Na Lofty mwenyewe hajaenda mbali, yu hapa. Naam, Lofty yataka kujua wakati ambapo maandamano yaliweza kufanyika mwezi wa Mei, kulikuwa na watu ambao waliumizwa vibaya wakiwa na mama wakikimbizana. Je, wewe umechukua hatua zipi kuhakikisha kwamba hautaumia iwapo kutatokea vurumai?
Asante sana Lofty. Asante kwa kunihitaji tena. Mimi nakwambia Lofty, hii Kenya ni yetu na kuna nchi ingine tutaenda na kuna nchi ingine tutakimbilia. Mimi ni mama, siwezi enda Ethiopia, siwezi enda Uganda, siwezi enda wapi. Lakini ajili nimekuja hapa kufanya peaceful demonstration. Sijakuja hapa kupigana na polisi, kupigana na Wakenya wenzangu. Lakini kama kuna mtu Mkenya mwingine ako na akili ya kutupiga, hiyo ni akili yake, lakini mimi niko hapa natarajia peaceful demonstration. Hiyo tu, hakuna kitu kingine natarajia. Kama itakuwa niumie, nitaumia hapa, wajukuu yangu watajua niliumia kwa ajili nilienda kuwatetea. Maana hii nchi nataka nikilala kesho niwache wajukuu yangu kwa hali mzuri na watoto wangu. Sitaki shida na Mkenya jirani yangu ama mtu yoyote.
Lakini vurumai zikiweza kutokea, mguu ni ponye, uko tayari?
Niko chonjo kabisa, niko tayari. Nitakimbia Lofty hata hutaamini. Nitapita hao vijana. Mimi ni chonjo, mimi nafanyaga tizi. Kama unioni.
Asante sana, asante sana Lofty. Kabla sijakurejesha kwako, kuna kijana hapa ambaye matarajio yako ni yapi siku ya leo?
Siku ya leo sisi tumekujia IEBC hasa sana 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 Chiloba. Leo tunataka aondoke kwa ofisi, na akitaka kujua Isaac Hassan ndiye alikuwa kichwa kigumu kuliko yeye. Yeye ni kitu kidogo sana, na saizi vile tukapa tumeamua, tumesema liwe liwalo, tunasema mwanaume anasaliwa mara moja tena anakufa mara moja. Hii Kenya tunasema hii Kenya si ya mama wa mtu, na tunataka tuwaambie hivi: no reforms, no election, no Raila, no peace, no Raila, no Kenya.
Lakini vigogo wenyu walisema kwamba maandamano haya ni ya amani. Je, we kama mmoja wao ambao wanatarajiwa kuandamana, umechukua hatua zipi kuhakikisha kwamba maandamano haya yatakuwa ya amani?
Sisi kama supporters wa NASA ama supporters wa baba, maandamano yetu kila mara huwa inakuwa ya amani, na ukiona matatizo kidogo watu wanaingililia biashara ya watu, ni wanajubilii ndio huwa wanatuma watu ndani yetu, lakini sisi siwezi.
Okay, asante sana Lofty. Hizo ni baadhi tu ya matamshi kutoka kwa wafuasi wa NASA ambao wameweza kufika hapa. Kuna mzee mmoja hapa anaionekana kwamba ana mihemko ama una hasira mzee. Kwanza majina yako ni ipi alafu?
Majina yangu naitwa James Misoga. Yenyewe nina hasira sana. Na hasira yangu ni hii. Kila mara tukienda uchaguzi watu wanakufa. Kila mara tukienda uchaguzi watu wanakufa. Na ninakumbuka mzuri sana. Kabla tuende kwa kura, mimi mwenyewe tulikuwa na Chebukati. Nikauliza Chebukati, je, wewe ndio unamsimamia hii tafadhali? Watu wanakufanga wakati kura ikifika. Huwezi kufanya jambo lolote ili watu waepuke kukufa Kenya hii wakati wa uchaguzi. Wakati huo ilikuwa wiki moja Tuende kwa uchaguzi. Sasa hiyo yule mtu alikuwa amesimamia uchaguzi alikuwa anaitwa Msando, alikuwa amepotea. Na nikajua tu mtu ukisikia tu mtu is missing Kenya hapo jue tu sasa is no longer alive. Nikamwambia Chebukati, tumia njia yako yoyote ile unaweza, hata kama ni AU. Wakuja wasimamie uchaguzi. Kama Chebukati alikuwa mtu akusikia, angesikia angefanya hivyo. So unaona sasa uchaguzi hakuna.
Kwa hivyo uko tayari kwa maandamano ya leo?
Sasa saa hii mimi ni maandamano lakini ya peace, sio ya kupigana. Tunaitisha haki yetu, tunataka hao ABC wote wafanye nini, watoke kwa obisi. Tunataka hii isafishwe. Maana yake wakati Hassan alitoka na Chebukati akabakia, ndio bado hii. Ndio unaona dudu kikuuma ile dudu ya mguu ile inaitwanga nini, funza. Ukitoa hiyo funza, toa yote. Lakini ukitoa ibakie pale nini mayai. Bado ni hiyo hiyo. Sasa hii mayai ilibakia hapo ni huyu nani, Chebukati. Sisi tunataka waende wote. Tunataka kama ni obisi kuanzia kwa kilina. Kwa nini messenger wote waende? Sisi hatuna shida. Ile kitu tunataka ni peace. Tunataka watu wote watoke, waandike wengine wapya.
Naam.
Maanake mwizi akukuibia ama watchman kuandika watchman anakungoja, si ndio? Sasa watchman ni ukikuta mbuzi zimeibiwa zimeenda, sasa ununue mbuzi nyingine, utarudi kuandika huyo watchman. Huyo watchman aende uandike mwingine, maanake huyo alikuibia.
Naam, asante sana Lofty. Kama ulivyoona ni baadhi tu ya maoni ya wafuasi wa NASA ambao wanaendelea kukusanyika hapa katika jumba la Anniversary tayari kwa maandamano ya siku ya leo, na vile vile pia wakiendelea kusubiri vigogo wao wakiongozwa na mgombea urais katika tikiti ya ODM Raila Odinga na naibu wake Kalonzo Musyoka kuweza kuwasili hapa na kuhutubia, na vile vile tunatarajia kwamba kuna barua ambao wataweza kupatiana kati ya maafisa ama kwa maafisa wa IEBC ili kuweza kuambia masuala ambayo yangetaka yaangaziwe kabla ya kurejelea uchaguzi wa urais tarehe 26 mwezi wa Oktoba. Lofty.
Chris, kabla nikuachilie tu swala moja, mbali na waraka, kulikuwa na fununu kwamba maandamano hayo yatafutiliwa mbali, na tunavyojua ni kwamba kuna mkao katika jumba la Orange, ukipenda Orange House. Je, tutarajie kwamba watafutilia mbali maandamano ama kuna lipi litakalotoka kutoka kwa mkao ule wa Orange House?
Hapo awali kulikuwa na taarifa kwamba huenda wakairisha maandamano haya. Kumbuka kwamba hapo jana tume ya IEBC viongozi wao wakiongozwa na Wafula Chebukati ambaye ni mwenyekiti waliweza kuomba vigogo wa NASA kuweza kuahirisha maandamano haya ili kuweza kupatia nafasi ya mazungumzo kati ya NASA, viongozi wa Jubilee na vile vile viongozi wa IEBC siku ya kesho katika jumba la Bomas ambapo wanatarajiwa kukutana hapo kesho, lakini kufikia sasa siwezi kujua kama iwapo wameahirisha, lakini nimeweza kuzungumza na Norman Magaya ambaye ni kiongozi katika secretariat ya NASA na ameweza kunieleza kwamba maandamano hayo bado yapo, na baada ya vigogo hao kumaliza kuhutubia wanahabari, kisha wataweza kuandamana moja kwa moja kutoka jengo la Orange House katika eneo la Hurlingham na kuweza kuja hapa jijini Nairobi kuweza kuendeleza maandamano yao. Lakini kufikia sasa wafuasi wao bado wanaendelea kukusanyika katika jengo hili la Anniversary kuwasubiri vigogo wao ili maandamano haya yaanze rasmi. Lofty.
Naam, shukran sana mwenzangu Chris. Mtazamaji, huyo ni Chris Thairu, yuko katika jumba la Anniversary kutupasha yanayojiri sekunde baada ya sekunde kabla ya maandamano haya yaliyopangiwa na muungano wa NASA na wafuasi wao dhidi ya maafisa wa IEBC. Moja.